Mfumo huu utaenda kusaidia jinsi ya kazi za sheha. Lengo ni kwenda kusaidia kazi za sheha kwamba sasa hivi ziwe za kidigito. Mlivyofahamu kwamba tuna mfumo wetu ule wa anwani za makazi ambao tunaita NAPA. Mfumo huu una data nyingi sana. Kwa hizo hizi data sasa tunaweza kuzitumia ili zisirahisishe kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo nimewaelekeza vizuri vijana wetu kwamba wawe wabunifu na waadilifu katika kutengeneza mifumo ambayo ilete tija kwa serikali. Bila mifumo sasa hivi ni sawa sawa na samaki ambaye amekuwa baharini, lakini ukimtoa nje hana vya kufanya. Kwa hiyo ulimwengu wa leo sasa hivi ni ulimwengu wa mifumo. Hii mifumo inakuwa integrated na mifumo mingine, ndio mambo yanakwenda. Kwa hiyo Zanzibar sasa hivi tumeshaanza, mifumo itakuwa mingi sana, na hii mifumo itakuwa integrated na watu wote sasa hivi wataweza kutumia mifumo ili kurahisisha kazi, kurahisisha muda, kurahisisha vile vile umakini, kuweka umakini zaidi.
Leo tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu wa hapa katika masuala ya utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi, sababu swala hili tunalitekeleza Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo ni timu moja ambayo tumekuwa tukishirikiana. Hivi karibuni tulizindua huduma ya kutoa barua ya kumtambulisha mkazi kidigitali, kwa maana kwamba mwananchi anaweza kuomba barua ya utambulisho kupitia simu yake ya mkononi, na yule mtendaji au sheha akaiona na akampa ile barua. Kwa sasa ilishazinduliwa kule bara, tunakuja kuizindua pia na hapa Zanzibar. Nadhani ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 tunakwenda kuzindua majaribio ya utoaji wa huduma ya barua ya utambulisho kidigitali kupitia mfumo wa anwani za makazi.
Anwani za makazi inamsaidiaje yule mtalii ambaye kuwa si mwenyeji wa Mji Mkongwe, si mwenyeji wa Zanzibar wala si mwenyeji wa Tanzania? Mara nyingi ukipita maeneo ya Mji Mkongwe utakuta wale wageni wale wanakuwa na makaratasi mapana kabisa ya kuonesha ramani ile ya Mji Mkongwe. Akifika sehemu anaangalia niko sehemu sahihi, ili aweze kama ni kupinda kushoto ama kulia au kuendelea mbele au kurudi nyuma aweze kuona. Lakini sasa hizi tutawarahisishia kwa kuwapatia hata hizi ramani za kidijitali kwenye simu yake ya mkononi tu, smartphone, kutakuwa na ramani yake ambayo imeunganishwa na mfumo wa NAPA, itakuwa inampa direction wapi aende, wapi asiende, kama anatafuta hoteli fulani, anatafuta huduma fulani, anataka kwenda Forodhani, ameshapotea, amefika sehemu fulani, itakuwa inampa direction ile ramani ya kidijitali iliyounganishwa na mfumo wa NAPA itamuelekeza mpaka atafika destination yake ambayo inafika.
Niombe jamii iweze kutoa ushirikiano mkubwa wakati makarani wakati mwingine wanapopita katika maeneo yetu kuweza kutaka kutoa taarifa zao, ikiwemo taarifa muhimu za binafsi, ikiwemo namba za NIDA au za ZNID au namba za simu, ili kuweza kusajiliwa kwa ukamilifu wao. Kwa hiyo hilo ni waombe wananchi sana katika kutoa ushirikiano, lakini pia wananchi sasa wajue kwamba anwani ya makazi ni ya mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo pale inapotakiwa kuweza kuchangia chochote ama kuweza kulinda miundombinu hii anwani ambayo serikali inatumia fedha nyingi kuweza kuiweka, kwa hiyo tunatakiwa tuilinde kwa pamoja.